Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata matokeo haya. Tulikuwa nyuma mechi ya kwanza, lakini mechi ya pili tumefanya jitihada, tumefuata maelekezo ya mwalimu, ndio maana tumeweza kupata ubingwa. Kipindi cha kwanza hakikuwa kigumu, lakini ni mpira ni mchezo wa kupata nafasi. Ukipata nafasi ndio unaitumia unafunga. Kwa hiyo siwezi kusema kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu au kipindi cha pili kilikuwa kigumu, hapana. Mchezo ni mpira wa kupata nafasi, tumepata nafasi kipindi cha pili ndio maana tumescore.
Unaonekana kupata.
Nachoamini mimi na tulivyokuwa tumeelekezwa labda na benchi la ufundi kwamba wao washapata matokeo kwao. Kwa wao kipindi cha kwanza walikuja wamezuia sana, walikuwa wanabaki nyuma. Kwa hata nafasi za kupenyeza ile mipira ilikuwa ngumu, lakini kadri muda ulivyokuwa unaenda na sisi maelekezo yalikuwa yanatoka kwenye benchi la ufundi, tukaendelea kufungua uwanja. Kipindi cha pili tukaja na mbinu nyingine tukaweza kuwafungua, ndio maana tumeweza kupata ushindi.